And thereafter we shall conclude the process. And I'm sure they will be taken to court in the course of time, maybe even as early as today.
It's also good to report that the students who are involved in those fracas that was on Saturday night, there were three boys and the one that did the stabbing, all of them have been arrested. We are also managing so that they also, however much we've arrested them, we also make sure that they do their exams also as the legal system takes.
Na mtazamaji, ikiingia wiki ya pili ya mtihani wa KCSE nchini, waziri wa elimu Julius Migos mapema leo aliongoza zoezi la kuchukua na kupeana karatasi za mitihani katika eneo bunge la Lang'ata kwa mtihani wa KCSE ambao unaendelea nchini. Akizungumza katika ufunguzi huo, amewataka watahiniwa kuepuka visa vya wizi wa mitihani, akitaja yeyote atakayepatikana na hatia ya visa utovu wa nidhamu na wizi wa mtihani huo basi ataadhibiwa kisheria kibinafsi.
Put in place very, very serious measures to the extent that this year, if there is any malpractice, we are not going to condemn the whole school, the whole center, the whole number of people who are there. It is going to be individualized. The Instagram team that was going on doing all sorts of things, they were arrested yesterday. They are going to be arraigned today. And we've asked the judiciary to assist us to ensure that prosecution is swift and fast so that people face the music.
Tukisonga mbele, viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Bungoma wakiongozwa na askofu wa kanisa la Revival Prophet Living Ministries Ignatius Wanjala wameelezea kusikitishwa kwao na visa vya mauaji ya wanawake humu nchini, wakitaka wale wanaotekeleza mauaji hayo waadhibiwe vikali kulingana na sheria. Haya yanajiri baada ya visa vya hivi majuzi kuripotiwa kupotea na kuuliwa kwa wanawake katika kaunti mbalimbali ikiwemo jijini Nairobi.
Sisi tunasema kwamba tunauliza viongozi wetu waangalie maslahi ya Wakenya, waangalie maslahi ya Wakenya. Kenyans are suffering, Kenyans wanapitia katika hali ngumu. Kwa hivyo ni wito wetu kwamba serikali iweke mikakati na iweke policies ambazo kujua wanaenda wapi. Kama kanisa tunakashifu matendo ya mauaji ambayo tunashuhudia katika taifa letu. Mauaji yoyote, hii tabia ambayo imeinuka ya abduction. Sisi tunasema kwamba taifa letu ni taifa huru, ni taifa ambalo linazingatia demokrasia. Tunaomba kwamba serikali iachilie ama itafute wale wapendwa ambao wamepotea, zile familia ambazo zimepoteza wapendwa wao. Tafadhali tunaomba serikali
Natoa pole zangu kwa wote ambao waliathirika, na ninasema Mungu aweze kufariji hizo roho ambazo ziliweza kuondolewa bila huruma. Wauaji walifanya mambo ya kiunyama. Nikaona kwa vyombo vya habari wadada wengine wananyofolewa macho, wanatolewa ulimi, wanafanyiwa unyama mbaya. So mimi kama mhubiri na kashifu.
Na mtazamaji, sawia na taarifa hiyo ni kwamba mtu mmoja ameaga dunia baada ya kupigwa na wakazi wa kata ya Kosumeka eneo bunge la Bureti kaunti ya Kericho. Jamaa huyo anadaiwa kumkata nduguye Eric Kiptoo Langat kwenye paja la uso kwa kutumia panga. Hata hivyo, maafisa wa polisi walilazimika kumwokoa kutoka kwa wakazi ambao walimpiga vibaya na kumjeruhi mshukiwa huyo. Jamaa huyo alifariki alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Kapkaket. Kamanda wa polisi wa Bureti Benedict Chirchir amesema uchunguzi unaendelea kubaini chanzo cha kifo hicho.
Huyu kijana mwenye aliua mwenzake aliua ndugu yake tena miaka 2 zilizopita, na kwa saa hii tena jana usiku akavamia mwenzake na akamkata tena. Na huyu kijana mwenyewe akajitoa mahali hapa, akakimbia kwa babu yake, akajionyesha mahali pale. Lakini wakati huyu alionekana mahali pale akaanza kujificha. Kidogo kidogo tukasikia watu wakipiga mayowe. Kumbe wanakijiji wakavamia huyu kijana kulingana na ile uchungu ambayo majirani wanapitia.
So in the process, members of public wakavamia na mawe na akapigwa. So wakati tulipata report, askari wetu walikimbia pale wakapata ukweli alikuwa ameumizwa na members of public na ilikuwa usiku.
Akakimbizwa hospitali Kapkatet. Kufika hospitali akakuwa kumbe bahati mbaya ameaga. So ile tu kitu tunaambia vijana wasichukue sheria mikononi mwao, angetujulisha mapema hiyo jamaa tungemuokoa.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo masuala ya maafa na mauti humu nchini, baraza kuu la chama cha UDA limeafikia kumwondoa Rigathi Gachagua kama naibu kinara wa chama hicho na kumteua Profesa Kithure Kindiki kuchukua nafasi hiyo. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya Gachagua kuondolewa ofisini na bunge la kitaifa pamoja na seneti. Mwenyekiti wa chama hicho Cecily Mbarire na katibu mkuu wao Hassan Omar walisema wamefikia uamuzi huo kufuatia kufutwa kazi kwa Rigathi mwezi uliopita na hivyo kumfanya ashindwe kutekeleza majukumu yake kama naibu kiongozi wa chama. Viongozi hao walimpa naibu kiongozi wa chama Kindiki uhakikisho wakisema ujuzi wake usio na kifani utasaidia pakubwa katika kukipeleka chama mbele. Kwa upande wake, Kindiki alisema yuko tayari kutumikia kwa uaminifu na kuongeza kuwa chama kitashirikiana na taasisi nyingine kutatua masuala yanayohusu si chama pekee bali hata hivyo taifa nzima.
I served in this administration as Cabinet Secretary for Interior. And every time I have met the leadership of the party, the chairperson, the Secretary General, the Treasurer, members of NEC, party members, I always reminded them that, look, I would not be Interior Minister if it was not for the party. And in all democratic countries, in all multi-party democratic countries, the party is the one that forms government, and therefore the party is bigger than government. The head of state and government is the party leader first before being president, because he is a product. He holds that office by virtue of the party. And therefore, I am very clear in my mind what we need to do as a party going forward. Of course, the second role, which has been bestowed on you again, with a lot of humility this morning, I accept, other than being a party member, to now serve as deputy party leader. In that role, I expect to assist our party leader as he steers our party, as he steers the country, as the leader also of the country at the moment, so that some of the functions that he delegates to me, requests me to assist in, or I am asked to assist in by the party, I'll be more than able, more than willing and available to assist in. I am taking over this role in a very, very defining moment in the life of our nation. At a time when the country is engaged in, or has been engaged in the recent weeks and months, in conversations about identity and who we are as a country.
Na mtazamaji, tukielekea katika kaunti ya Kakamega ambapo wakulima wa miwa katika kaunti hiyo wanahimiza utekelezwaji wa haraka wa marekebisho ya sheria ya sukari ili kuamuru bodi ya sukari kuadhibu vikali wasagaji wanaokosoa ama wanaokosa kuwekeza katika kilimo cha miwa na wale wanaovuna mazao ambayo hajakomaa kusababisha kufungwa kwa kampuni zaidi kama ilivyoonekana mwaka jana. Hata hivyo, baadhi ya wabunge wa bunge la kaunti ya Kakamega wameunga mkono mwito wa wakulima huku wakipongeza sheria hiyo mpya kutetea utekelezwaji huo mara moja kulinda sekta ya sukari katika eneo hilo.
Nataka kampuni ambayo iko sensitive to the community needs. Kampuni yenye ina exercise what we call corporate social responsibility. Mkishachukua miwa mnaharibu barabara, lazima mturudishie faida, mtengeneze nini? Barabara.
Sisi kama wakulima tumeamua ya kwamba serikali jinsi mnavyo regulate kupitia kwa Sugar Board, tunataka tonnage ile ambayo inafanywa na kutengenezwa ili mkulima yule ambaye ako chini, mkulima wa chini kabisa, apate mazao mazuri.
Hizi kampuni zote zenye tuko nazo huku Wajukumike kwa kufanya sugar development, waanze kutengeneza miwa kwa wakulima kuanzia chini, ndio wakulima wafaidike na pia kampuni zipate miwa ya kutosha.
Na mtazamaji, mahakama ya Kitale, kaunti ya Trans Nzoia imesitisha kwa muda mswada wa kumbandua ama kuwabandua mawaziri wawili na katibu mkuu wa kaunti hiyo, huku naibu spika wa bunge la kaunti hiyo akisema kuwa watarejelea mswada huo baada ya mahakama kutoa uamuzi wao. Wawakilishi wadi wanasema hatua hiyo italeta maadili mema na uadilifu miongoni mwa utendakazi wa mawaziri wa kaunti hiyo, huku wakiahidi kuboresha uwajibikaji na kuhakikisha wakazi wa Trans Nzoia wamepata maendeleo.
That as members of the Trans Nzoia County Assembly, we respect the rule of law. This respect is fundamental to our democracy and the constitutional framework within which we operate. The courts have spoken, and as a responsible member and members of this county assembly, we will abide by the orders and continue to follow the due process set out by the judicial system. However, it is also very clear this decision does not signify the end of our efforts. It is simply a temporary halt in our fight for accountability.
If this matter is not resolved, the county assembly will actually take responsibility against those officers who have been given the responsibility to address and to ensure that people of Trans Nzoia do not suffer.
Kwingineko, wahifadhi na wadau wa utalii Malindi wameungana kuzindua mpango endelevu ya utalii inayolenga kuweka mji wa pwani kama kijani na kisafi cha kitalii. Juhudi zinalenga kuweka fukwe na mitaa ya Malindi bila taka za plastiki, kushughulikia changamoto za mazingira zitokanazo na uchafuzi. Chama cha Maendeleo cha Ustawi wa Malindi PAM kinaongoza kampeni kutetea udhibiti sahihi wa taka na kutenganisha. Hata hivyo, Ryan, mwenyekiti wa PAM, alielezea kuwa lengo kuu la chama hicho ni kuhakikisha udhibitisho wa eco kwa mji wa Malindi, kuhakikisha uendelevu wa mazingira wa muda mrefu.
We are going at the moment through a rebranding. Before, we used to have three different hotels, which is Dreams of Africa, Tropical Village, and so on. Now we have merged all this into one beautiful place called Diamonds Malindi. And today I was very happy to join with my team in our beach cleanup activity together with the local community here in Malindi. A beautiful place where we get a lot of tourists to come. And of course, our commitment in sustainability and caring about our environment includes very much to have our beaches cleaned and tidy. So it was very nice to see today more than 100 people showed up to join us, including our guests and our team members, local community organizations, to clean up the beach, not only for the tourists, but for ourselves. So we see very promising numbers in the bookings, and we look forward to promote Malindi as such to the whole world, and especially for Europe, for our guests to come, and for a good future for all of us and for the community.
As we work together, we are going to achieve what we want to achieve. The marine protected area impacts both government and the community. It's a resource which benefits both the community and the government. As hoteliers are around here, it's because of the marine protected area which is here as an attraction, and our community people are able to get employment. And it's through this resource that we are also having other groups who do ecotourism activities within this area.
My mom is a Kenya citizen. I come to Kenya since I'm a small kid, so I know Malindi since at least 30 years, and I love this place. I feel home here. I'm also a fashion designer, and I founded 2 years ago a sustainable fashion brand, Noor Tribe. We believe in heritage, community empowerment, and sustainability. Some of my products are made of recycled plastic or more life to materials, etc., etc.
Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa tuliokuandalia majira ya saa 10. Mwendo wa saa 1 nitarejea na mengi zaidi, tukiwa pamoja na mengi ambayo tutakuwa tumekuandalia tukiwa pamoja na sport. Usiende mbali, jina langu ni Emmanuel Marwa.